Security! Nyema security! Security!
Upo.
Mwenzio yuko wapi?
Kwa chooni kidogo. Maharage haya.
Simu yangu mmenionea wapi?
Simu mkononi ya mezani.
Simu yangu ya mkononi mmenionea wapi?
Hapo utasikia ati mimi ndo nimechukua. Mimi nilipokuwa na gundu utasikia Steven sijui na nini. Mimi sijachukua simu na wala sina dalili ya wizi. Juzi tumembebea mtu madumu, tumeafikisha kwake madumu 15. Mimi sijachukua hata hili. Na kusema eti niibe. Sina hiyo tabia. Sasa hivi kwani nimeanza na kusali.
Sasa nani anaweza kuingia hapa ofisini kama sio nyinyi? Naongea na nyinyi, simu yangu iko wapi? Naombeni mniambie simu yangu iko wapi?
Wewe Emma pia umechukua simu pale?
Nami sio simu. Wewe angalia vizuri kwa vitu vyako huko ndani.
Angalia vizuri kwa mifuko yako.
Nimeangalia, nimehakikisha sijaiona, ndio maana nikawaita. Na nimeuliza vizuri tu, mmenionea simu yangu?
Jaribu kuuliza watu wote huko ndani, kama ukikosa basi.
Au jaribu kupiga kama inaita. Jaribu.
Nyinyi msinichanganye akili yangu. Msinisumbue.
Umeuliza watu wote?
Nimuulize nani na nyinyi ndo walinzi hapa? Nyinyi si ndo walinzi? Nani anaingia ofisini kwangu kama sio nyinyi?
Umesikia nani meneja? Hiyo mwachie Mungu atakulipa. Sasa kama itapotea siku nyingine simu tulaumu. Umesikia wewe? Kuanzia sasa hivi tuanze kufanya kazi kwa bidii. Sio kama wizi ushaanza.
Sema kwa sababu simu yako ishapotea hilo ni kosa. Ila kutenda kosa sio kosa.
Sio kosa. Kosa ni kurudia kosa.
Ila kurudia kosa Kurudia kosa ndio kosa. Sasa wewe cha msingi tu simu yako itakayofuata kuanzia sasa inabidi sasa tuwekee ulinzi. Bora tuache vitu nje kule, tudili na simu yako
tu.
Sawa, naomba tuemalize. Simu yangu kwa hiyo hamjaiona na wala hamjaichukua, si ndio?
Yaani njoo uchore msalaba chini turuke uone kama tumechukua.
Wasikia manager? Mara nyingi vitu vikipotea kama ndani kuvipata ni shida. Wewe achana nayo tu. Wewe fanya taratibu utafute nyingine.
Haya, sawa, asanteni, kaendeleeni na majukumu yenu.
Tayari.
Asante.
Ah, ushapotezea, una shida gani?
Nendeni.
Twende.
Nendeni!
Twende, toka hapa mpumbavu.
Unasikia? Mimi na sasa Steve ndo atakuwa.
Kaendelea na
Hamna shida, hamna shida.
Nimesikia na naongona.
Toka na wewe.
Ni mwizi yule.
Kaka, naomba unielewe. Nakupenda. Yaani kila siku mimi nakuhangaikia wewe. Nakupenda. Naomba unielewe basi.
Dada ushachelewa, yani da nishawaiwa, da. Nishawaiwa yani na mtoto fulani wa Kitanga. Naogeshwa, nalishwa, kwa hiyo naamka anapotaka, anafanya anachotaka, kwa hiyo nguvu ya kumwacha sina kabisa yani.
Usinifanyie hivyo.
Nikufanyaje?
Hebu niangalie jinsi ninavyolia, nateseka.
Za saizi?
Salama kwema?
Kwema mambo.
Shwari kama kawa. Ah, okay, mimi niko hapa natongozwa. Ila kusema kwamba eti nikubali itakuwa ngumu sana. Wewe unajuaje kama unanipenda? Wewe umejuaje?
Mimi nimekuona wewe na moyo wangu umekupenda wewe, umekuchagua wewe.
Wewe moyo umeuona unavyopenda, wewe umeuonaje?
Niamini basi. Naomba.
Sikia. Bado roho inanisita kabisa, roho inanisuta ni kumwacha yule mwanamke. Kwanza, kwa nini sio Alikiba? Kwa nini sio Diamond afu mimi? Kwa nini?
Ni moyo.
Moyo umefanya.
Umekuchagua wewe.
Kwa nini unichague mimi? Wewe moyo wenyewe ulinionaje wakati mnashindaga ndani?
Haya maneno sio ya kuongea hapa. Hebu niangalie jinsi ninavyolia. Hebu niangalie.
Ah, wewe unataka kumuua nyani usimwangalie usoni.
Nakulilia wewe.
Unataka eti niangalie nikuhurumie? Sikia. Ngoja basi nikajifikirie, nikafikirie nitakupa jibu lako.
Please usiniache, naomba nipe jibu kwanza ili niweze nijue naondoka vipi hapa.
Yaani tatizo mnaonipenda ni wengi, yaani nashindwa hata nimchague nani nimwache. Yaani mnaonipenda ni wengi. Yaani uone unavyoniambia hivi.
Kuna watu kama sita washaniambia hivyo hivyo. Jana wameniambia wawili, juzi wameniambia wawili. Hapo ananiambia wewe tena.
Eh. Kamanda Ndaro vipi? Maana kutafuta kula kumbe haupo bwana, umekuja huku. Umeanza kuizoea kazi na kutafuta kula kumbe umekuja kujifichama huku.
Nilikuwa hapa kidogo na mambo ya kupunga punga pepo kidogo.
Huna hivi. Wewe unalia nini? Eh? Umemwibia? Isiji kama mapenzi unajilizaliza hapa kali jinga. Ni nini shida?
Nisikia Steve.
Eh.
Eti anataka sasa nishawaiwa, anashindwa nimsaidiaje.
Anakuta wewe bwana umechelewa, ungekuja juzi. Ah, ungemkuta hana mtu huyu. Ah, ndo. Alafu wewe na aya, sasa una bahati. Una bahati ndugu wangu. Umempendea nini? Mimi niko single. Na sijui nakusaidiaje. Lakini kama imeshindikana, umesikia. Unaitwa nani?
Naitwa Aziza.
Aziza. Eh, mapenzi anataka kukuua mama.
Naomba unisaidie nimpate.
Eh? Umpate mtu kashasema hana mtu. Eh? Hana ana mtu mimi ni wewe nani? Wewe si hutaki kabisa kujihusisha na hayo mama. Umesikia? Hebu tuone mkono wako ukoje. Mbona damu tunaendana na mimi?
Ah, Steve acha ujinga.
Eh? Eh?
Acha ujinga.
Ah, nasikia tu mtiririko wa grupu. Grupu gani hiyo damu yako?
A+.
Kama ya kwangu.
Sikia.
Kama ya kwangu. Umesikia?
Au sikia. No, kumbe sikia, njoo kwa mwana.
Unisukumbu na mtaku na zira. Wewe ukiviona vya nini wenzako?
Acha wewe. Sikia, wewe tutawasiliana. Ngoja. Hebu niandikie namba yako hapa hivi nikitulia.
Thank you.
Nitakucheki.
Wale walinzi wa hapa si unawajua?
Nawafahamu wote.
Sasa basi na wasiwasi wameniibia simu yangu. Na nimewauliza wamekataa katu katu. Simu yangu si unaijua?
Ipi?
Acha ile nyingine, ile ya rangi ya mashati ya vyuo ya vya walimu, rangi kama hii hapa hivi.
Ah, Blue Bahari.
Ndio ile sasa. Sioni na nina uhakika kabisa wao wamechukua, lakini nimeuliza wamekataa, siwezi kuwalazimisha.
Kwa hiyo unataka tufanyaje?
Wale wanapenda sana wanawake. Sasa nataka shoga yangu uende ukajibebishe. Ujibebishe waingie kwenye line. Alafu tuwakamate.
Umemaliza kazi.
Andika namba hapa. Nimwita na baby, kumbe naye ana baby. Oh, nimemwona kipenzi. Niambie mdogo wangu.
Mdogo wako nani mjinga?
Lindo linaendelea lindo.
Mjinga mpumbavu.
Hii hapa.
Hapa ndo umeiva.
Sasa sikia. Tunafanya hapa, tukitoka hapa nitakucheki, tujue tunafanyaje. Tutakutana, tuta arrange fresh.
Ana.
Wewe uwe around hapo, usiende mbali.
Njoo nikusindikize.
Asante.
Ah, utulia wewe.
Si shemeji yangu.
Na maongezi na wewe, acha ujinga.
Umesikia tunaongea.
Na
Ngoja nisindikize.
Kwaheri.
maongezi na wewe.
Haya kwa heri.
Unasikia?
Daktari, habari? Sawa.
Unasikia? Nasema kama kazi.
Kazi sana wangu wewe.
Ngoja. Alisema anaitwa nani?
Aziza. Umwite geto tuwe wote sasa. Hapo utanikataa wewe.
Wewe ni mweu kweli. Yaani mwite geti tuwe wote.
Yaani si nani tunajenga. Huyu hapa wote mapande bwana.
Acha ujinga.
Eh?
Ah, wewe acha ujinga. Wewe si unakaleka tausi kako, kale katausi ngene.
Mjinga.
Unakataka katausi, unakumbuka kale. Kakitembea mguu mmoja mfupi.
Nakwambia nimefika, nimeshuhudia kwa macho yangu mawili. Hawana simu.
Mimi nilijua tu kwa sababu pale ofisini hamna mtu mwingine anaweza kuingia zaidi yao, ila wamekataa katu katu, ndio maana nikakuagiza.
Shoga, macho yanawasha, nimejiliza kama mpuuzi. So poa, ngoja niwapigie simu sasa hivi, unaona sasa wakaja. Mwenyewe anajua amepata baby.
Kwa hiyo sasa
Hello. Mimi nipo kwenye mwembe hapa hivi. Nyie bado mko hapo hapo?